Jambo wapenzi wasikilizaji, karibuni sana katika awamu hii. Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili. Ni mimi Agatha Naningo Letikirich. Utandawazi au utandarithi ni mawasiliano ulimwenguni kupitia vifaa vya mawasiliano. Dunia imekuwa kama nyumba moja. Ukitaka kuwajulia watu hali, ingia Facebook, Instagramu na TikTok. Habari zote zinapatikana huku. Si maswala kuhusu uongozi au afya, maisha ya watu binafsi, si mahusiano ya nani kaacha nani, nani kafumaniwa nani, nani katoka wapi kwenda wapi. Wambea hupata umbea wao, walimbwende hujinufaisha na video za urembo, wajawazito habari kuhusu watoto wao kutoka kwa wakunga mitandaoni. Aghalabu kila mtu hufaidika na utandarithi. Mawasiliano ya haraka yamefanikishwa kupitia simu, kompyuta na kadhalika. Siku hizi tuna mazungumzo kwenye video moja kwa moja kupitia Skype, Zoom, WhatsApp calls na kadhalika. Biashara zinafanyika kwa urahisi, wanabiashara wakinadi bidhaa zao kupitia matangazo ya picha na video. Elimu imeimarishwa kupitia elimu ya masafa. Mikutano ya mashirika ulimwenguni yamefanikishwa mtandaoni, ambapo watu wameweza kufuatilia na pia wameweza kupata burudani tosha. Kizuri hakikosi ila au dosari. Utandawazi umesababisha upotovu wa maadili. Watu wameiga mavazi ya kisasa, ulimbwende na kadhalika. Na yote haya yamechangia katika kudhoofika kwa mila na utamaduni wetu. Watu kujihusisha na ngono, matumizi ya mihadarati zikichangia katika utovu wa maadili. Wizi na ugaidi umefanikishwa na utandawazi, ambapo visa vingi vya ugaidi vimepangwa na kutekelezwa na watu katika sehemu mbalimbali. Uvumi umesambazwa ambapo hata serikali zimepinduliwa. Waja wengi wamepoteza pesa kupitia wizi mtandaoni, msongo wa mawazo kwa sababu ya kujilinganisha na watu, matatizo katika ndoa na malezi kupitia mafunzo potovu. Mikakati ya kukabiliana na athari za utandawazi ni pamoja na kusajili nambari za simu ili kuwanasa wadanganyifu, kuhifadhi ujumbe mfupi katika mashirika ya mitandao, watu kupewa leseni ya kufanya biashara mtandaoni, leseni za watu zichukuliwe kama wanapatikana wanaonyesha video vya pornografia, na mwisho kuhamasisha wananchi juu ya athari za utandawazi. Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili.